Kuna mchungaji kutoka Arusha alisema alizungumza na Mungu yeye direct. Mungu akamwambia kwamba waumini wako hawawezi kutoa milioni 200 ya kujenga kanisa. Ni kweli wachungaji wanazungumza na Mungu direct,
Tunazungumza na Mungu kwenye Biblia, kwenye maandiko yake.
lakini sio kutokewa na Mungu.
Mungu azungumza na wewe nani wewe bwana, wewe mkanga chips utazungumza na Mungu wapi bwana? Fukia mtaro. Hizo ndio kufuru hizo ujue. Kujipandisha kiki na wajinga wanashangilia kama nini.
Uliona hiyo clip?
Mimi sijaiona hiyo, maneno yananiudhi kweli ujue hiyo.
Naweza kukuonyesha
Sina haja ya kuiona. Huo ndio upuzi, utaniharibu akili yangu ujue. Naharibikiwa kisaikolojia nisije nikaingia kwenye kundi la wajinga maamuma hao. Watu wanakwenda ovyo ovyo. Kwenye dini nyingine tunawaita maamuma. Huko tunaita watu wasiokuwa na akili, unaona? Imani na akili.
ndogo
Akili ndogo sana ujue, hata kufikiri azungumze na Mungu huyo unavyomuona. Mbona angeenda kuzungumza na nini Marekani na marais wa Marekani au kila mahali? Kumuona Mungu. Mungu tunakutana naye kwenye maandiko na watakasirika ukisema hivi.
na kuzungumza naye.
Kwa sababu hiyo ni dili ujue. Sasa hivi kazi hamna, ukiweza kujieleza vizuri kwenye Biblia unaishi. Biblia ni mtaji mkubwa, ni kiwanda kikubwa leo hii dunia leo. Na ukiongea na Kiingereza kidogo, unafikiri umetoka reception ya mbinguni. Of course, in fact, yes, yes. Watu tena hapo tumepata mhubiri anayefanana na sisi mwenye degree. Na ndio maana kila mtu anajiita doctor leo. Doctor Kubumba, mradi afanane. Lazima unajua dunia leo wamenufaika, wameendelea watu. Na mimi lazima niwe doctor, nalazimisha awe doctor ujue. Ili wafanane. Anajifanya wafanane na hao na Kiingereza kidogo. Yes, of course. Hata mimi nawaambia naenda nje, naenda kuongea lugha gani? Kwa mimi naenda kuanzisha lugha kule. Mimi sio linguistic huyu. Mimi siendi kuanzisha kampuni za lugha. Walivyonisikia watanisikia hivyo hivyo. Niongee Kimatumbi, Kimasai watanielewa. Ndio maana wameniita ujue. Watu wanaogopa kweli kweli, unaenda nje kufanya nini? Utaongea lugha, wanatetemeka ujue. Wanajua akiongea Kiingereza mtu ndio yuko karibu na Mungu. Na hawa watumishi wengi lazima aongee Kiingereza kidogo. In fact, of course, God, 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 God. Oh.
God, yeah, say.
God, God, yes, prayer, yes, prayer. As watu majinga kabisa, yani amewateka kabisa. Kuzungumza na Mungu tunazungumza naye kwa njia ya maombi, na ndio maana tunasema kila kitu amina. Amina tafsiri yake na iwe hivyo. Tunaamini Mungu amesikia, unaona? Na anasema kwenye Zaburi ya 116, haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa asikiliza sauti yangu na dua yangu, kwa maana amenitegea sikio lake, nami nitamwita siku zangu zote. Ehe, anaamini kwamba Mungu amefanya kwa imani. Tunaonana na Mungu kwenye maandiko. Ehe, tunazungumza naye kwenye maandiko. Kwa hiyo hapa mtu anasema nimezungumza na Mungu. Wewe hivyo ulivyo. Uzungumze na Mungu. Mbona tungepata tabu sana uje. Ukizungumza na mkuu wa wilaya tu hatulali. Yule shemeji yangu tulisoma wote. Binamu yangu. Wewe tunapata tabu. Uzungumze na Mungu tungekuwepo kweli. Wewe bwana usiwe mchezo bwana, hiyo ndio mambo ya sanaa. Wameingia tu sana na wana hofu. Hawaogopi Mungu, hawamjui Mungu, hawaogopi kama tunaongopa. Hawana hofu mradi wapate maisha. Mazama makanjanja tumeingia huko. Matapeli tumeingia kwenye Injili. Na hakuna utaratibu wa kuingia. Yoyote akiamka sio oh God, God, God. Aongea na Kiingereza kidogo, oh haleluya. Na haleluya. Oh God, God. Oh Bwana amenionyesha. Nimezungumza na Mungu. Anatembea tembea utafikiri Zengeli. Striker anatembea kanisa zima. Anakwenda huku unafikiri Samatta anakwenda huku unafikiri kuna penalty ya mwisho je. Watu wanaogopa tena. Oh Bwana amenionyesha. Bwana amenionyesha. Oh.